Mimi nimeenda kituo cha polisi Oysterbay nikiwa uchi na boxer. Kwanza hilo lazima watu walifahamu, sikuwa na t-shirt, sikuwa na kaushi, sikuwa na suruali, nilikuwa na boxer tu nyeusi.
Meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob aachiwa kwa dhamana mahakama ya Kisutu, Dar es Salaam. Boniface Jacob ambaye ni meya wa zamani wa Ubungo na mwenyekiti mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Kanda ya Kusini amepewa dhamana na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu baada ya kusota gerezani kwa zaidi ya wiki 2. Jacob alikuwa anashikiliwa katika gereza la Segerea tangu Septemba 18 kutokana na tuhuma za matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii na kuchapisha habari za uongo. Kesi hiyo ambayo ilikuwa ikisubiri uamuzi wa dhamana ilifikia hatua mpya leo baada ya mahakama kuridhia ombi la dhamana lililowasilishwa na mawakili wa Boniface. Katika uamuzi wake, mahakama imeweka masharti ya dhamana ambayo lazima yatimizwe na mshtakiwa. Miongoni mwa masharti hayo ni pamoja na wadhamini wawili kusaini bondi ya shilingi milioni 7 kwa kila mmoja. Aidha, wadhamini hao wametakiwa kuwa na vitambulisho vinavyotambulika na mamlaka za serikali pamoja na barua za uthibitisho kutoka kwa wenyeviti wa mitaa yao au waajiri wao endapo wadhamini hao ni wafanyakazi. Mahakama pia imeweka sharti la mshtakiwa kutokusafiri nje ya nchi bila kibali maalum cha mahakama. Hili ni kuhakikisha kuwa mshtakiwa anabaki chini ya uangalizi wa sheria mpaka kesi itakapokamilika. Boniface anayejulikana pia kwa jina maarufu kama Boni Yai amekuwa akipinga tuhuma dhidi yake, akisisitiza kuwa hana hatia na kwamba ni mwathirika wa matumizi mabaya ya sheria za mitandao ya kijamii. Kesi hiyo imezua mjadala mkubwa katika jamii, huku wafuasi wake wakishinikiza haki itendeke kwa haraka. Dhamana ya Boniface Jacob imepokelewa kwa furaha na wafuasi wake, huku wakitarajia kuona hatua zaidi za kisheria zikiendelea kufuatiliwa kwa umakini. Mpenzi mtazamaji, ni kukumbushe kusubscribe huku ukiendelea kutazama habari hii.
Kulielezea utapokuwa mahakamani, lakini mimi ni waahidi wa Tanzania, sijarudi nyuma chembe hata ya hatua moja. Ndo nimejazwa usongo na hasira ya kupambana dhidi ya kupambania haki za watu, hasa haki ya kuishi. Kwenye haki hii sito compromise. Kama kufungwa kwangu au kuuawa kwangu kutakusababisha watu wengine wawe salama, mimi Boniface Jacob ofa hii nitaitoa. Kwa hiyo sina mazingira yote ya kucompromise, sitorudi nyuma. Niwaambie Watanzania, sana sana ndo nimejazwa hasira ya kuendelea kupambania haki za Watanzania, lakini kubwa zaidi ya watu kuishi. Ili swala la watu kutekwa, kupotea na kuokotwa wameuawa, kero hii tuimalize, yani tumalizane nayo. Kwa kama itakuwa imeisha, maana yake itakuwa kama, lakini kama itaendelea, nitarajie purukushani za mahakamani, jela, vurugu vurugu zitaendelea kuwepo nyingi tu. Lakini la tatu, nikiwa jela nimeingia kama mahabusu mtuhumiwa, nimetoka kama mheshimiwa mwenyekiti wa kanda ya Pwani na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema.
Narudia tena, masharti ni kama ifuatavyo: wadhamini wawili ambao kila mmoja amesign bond ya shilingi milioni 7. Mr. Boniface Jacob ameelekezwa na mahakama kwamba iwapo atakuwa na hitaji la kusafiri nje ya nchi, sio nje ya mji. Mtakumbuka huko mahakamani upande wa mashtaka wajaribu kuleta hoja kwamba apewe masharti mazito ikiwemo ya kusurrender passport yake na nini, na msia tumepinga. Kwa hiyo mahakama imeweka masharti kwamba akihitaji kusafiri nje ya nchi anaitaarifu mahakama. Nafikiri hakimu alisisitiza sio kuomba ruhusa, anaitaarifu mahakama ili at least iweze kufahamu yuko wapi. Ya, nafikiri kuna sharti ambalo nimesahau kweli. Ya, ni masharti ni hayo tu. Ya, kwa hiyo.